Usipokuwa makini, kizazi chako chote kitaangamia, cha sasa na kijacho pia.
Unajua mdogo wangu, nimekuita hapa kwa sababu moja. Siku zote wanasema sema mzaa mzaa hutumbua usaha.
Kabisa.
Umekuwa ukiongea sana juu ya mambo ya nyoka nyoka haya. Nilikuwa nikikupuuzia sana, lakini kuna kitu kidogo kimesensi kwenye akili yangu. Unajua wewe ni mdogo sana eh? Kwa hiyo pengine kutokuamini naweza nikawa nakosea au niko sahihi kutokana na umri wako. Lakini kwa mazingira unayoyaongea na mambo yanayonikuta, na una dhahiri kabisa kuna kitu kinaendelea hapa. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nyoka mmoja mkubwa sana, na ilikuwa bado kidogo anigonge yule nyoka. Sijui ingekuwaje. Na wewe siku ile uliniambia kuhusu haya mambo ya nyoka. Hebu niambie, kwa nini hawa nyoka? Kwa nini wananifuata mimi tu? Kuna kitu gani huko?
Uncle John, ni bora hilo umelifahamu mapema. Ni bora umekuja mapema kujua nini kinachoendelea katika familia yako. Hapo zamani kidogo babako aliwahi kuua nyoka, kumdhuru na kumbaka pia.
Eh? Hebu kidogo. Alifanyaje?
Huyo nyoka anajibadilisha katika maumbile tofauti tofauti ya kibinadamu na ni mrembo sana kiasi cha kwamba wewe ukimuona lazima utampenda. Na pia huyo nyoka atahakikisha kuwa anasambaratisha mmoja baada ya mwingine katika familia yenu.
Yaani sisi tutauawa na nyoka, si ndio?
Usiulize, ndivyo ilivyo.
Eh?
Wote mtaisha.
Sasa mimi nifanye nini hapa? Mimi nifanye nini? Au wewe unajua nini kuhusiana na namna ya kuweza kuepukana nao watu? Unajua nini?
Uncle John, natamani ningeweza kusaidia, lakini siwezi. Sina nguvu hizo za kusaidia mimi. Kwa kuwa wewe ni mtu mzima mwenye akili zako na mwenye busara pia, mpaka umeamua kunifuata mimi mdogo wako. Tumia akili yako, tumia maarifa yako uliojaliwa nayo. Kwa muda huu saidia familia yako. Maana mimi nguvu nilizokuwa nazo ni kusoma kitabu na kujua kinachoendelea juu ya nyoka kwa ajili yenu nyinyi binadamu, ila uwezo wa kusaidia sina. Usipokuwa makini, kizazi chako chote kitaangamia, cha sasa na kijacho pia.
Usi Abeli. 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 Abeli.
Wewe Nice, kuna nini?
Abeli. Abeli kisimani kule Nuru.
Kuna nini?
Abeli, Abeli.
Hebu kwanza.
Twende Nuru.
Wewe.
Bwana Nuru, twende kule kisimani.
Nimekwambia niache. Wewe.
Amekufa Abeli Nuru.
Unasemaje wewe?
Abeli amekufa. Twende kisimani kule.
Alokuambia Abeli kafa nani Nuru wewe?
Nuru, twende kisimani.
Alokuambia Abeli kafa nani Nice?
Abeli amekufa Nuru. Nuru, nisikilize mimi. Abeli amekufa kule kisimani, nimemkuta.
Nice.
Nuru, twende.
Nice, usiniuzi. Sisi usiniletee uchula mdomo huu.
Nuru, naomba twende kisimani Nuru, Abeli amekufa.
Ah, niondokea. Kwenda huko. Abel. Wewe Abel. Njoo hapa.
Kuna nini kinaendelea? Makubwa.
Yaani rafiki yangu, unajua kuna vitu ambavyo mimi sielewi kabisa kwenye maisha. Unajua kikawaida tumezoea kila mwanadamu yoyote huwaga anaota. Lakini kwa mandoto ambayo nayaota mimi, naona kabisa kuna swala ambalo halijakaa sawa. Kinachokuja kunichosha zaidi, haya mandoto yamekuwa yakijirudia rudia. Kila siku naota manyoka manyoka, mara nakimbizwa na nyoka, mara nagombana na nyoka, yani kila siku kaka. Kinachokuja kunitia hofu zaidi sio usiku tu, hata mchana kweupe. Nikiweka ubavu tu kaka, nyoka ili hapa. Nikijigeuza hivi nyoka ili hapa kaka. Hiki kitu kwa kweli kinachanganya sana. Kuota kupo, lakini kwa nini ndoto zisijirudie?
Kikawaida mimi ni Mswahili unajua. Yaani bro, ukizungumzia Waswahili mimi ni Mswahili typical. Mimi jambo langu ukiniletea Kiswahili nalipeleka hivyo hivyo Kiswahili. Kwa mimi binafsi ninavyoona kabisa, yani ninavyoona kwa macho yangu kabisa hivi. Hiyo swala sio kawaida. Kwa hiyo kama sio kawaida, mimi ninakushauri bwana, tafuta mtaalamu. Tafuta mtaalamu.
Mtaalamu una maana gani?
Namaanisha mganga wa kienyeji, atengeneze mazingira.
Alafu rafiki yangu,
Sasa wewe umekuja kuomba ushauri.
kwani unanionaje mwanangu? Kwa ulivyoniangalia mimi wakwenda kwa waganga? Yaani mimi unavyoniona nafanana na waganga mimi?
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Wewe unanionaje yani?
Yaani sikiliza. Unajua maisha halisi kabisa kuna watu ambao wanaweza kukutafsiria ndoto. Sasa ndoto anakutafsiria nani? Ni mganga. Hata Ulaya wapo wanaitwa witch doctor. Funguka, funguka. Oh.
Hapana. Yaani ngoja nikwambie. Yaani wewe ni mwanangu sana unajua. Lakini linavyokuja kuja kwenye swala la mawichi doctor sio waganga, mimi wala sikuelewi best. Siwezi kudanganya. Halafu kipindi cha nyuma ananiambia haya mambo, lakini sasa kwa sababu kumwangalia hata umri wake ni mdogo, mtu mwenyewe kama hajajitambua, mimi nikampuzia tu. Lakini naota kitu serious. Yaani naota kabisa minyoka nyoka, yani ni minyoka nyoka serious.
Oya. Ile vipi?
Yule sina siwe.
Sio kutana nini wewe?
Sema kimbia kimbia ovyo.
Bwana, ya binadamu. Mimi nafikiri swala usilipuuzie.
Mnamwona yule anakimbia?
Yule sina yule.
Yule sio mwenda wazimu wala sio chizi. Yule ni mtu mzima mwenye akili zake kama nyie. Ila yule amemwona Abel, maiti ya Abel kisimani.
Unasemaje? Abel yupi?
Abel yupi? Unauliza swali, unauliza jibu. Abel huyu huyu mpwa wako. Na pia naonea huruma sana. Ningekuwa na uwezo wa kusaidia ningewasaidia. Familia yenu ina mikosi. Nyoka anawafuatilia kwa sababu karne za zamani wazazi wenu, vizazi vyenu viliua nyoka. Hivyo nyoka huyo anaamua kumaliza mmoja baada ya mengine, kizazi baada ya kizazi, mtaisha wote. Na mimi nimepewa uwezo tu wa kusoma nyoka. Ningekuwa na uwezo wa kumudu nyoka au kuwasaidia, ningewasaidia. Kuwa makini, usipuuzie. Wewe ni mtu mzima mwenye akili zako timamu. Usikubali kumpoteza mdogo wako.
Kaka, nakuja kaka. Mdogo wangu, kiukweli kabisa nimeanza kukuamini. Na sababu kubwa ya kukuamini ni kwamba nakuamini kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nikiyaona kwenye ndoto na wewe pia ukiniambia, nimeanza kuyaona kwa macho yangu ya nyama. Unaweza ukaamini kwamba nimekutana na yule dada ambaye alikuwa akinisumbua kwenye ndoto zangu mara kwa mara, nimekutana naye live
Amekutokea?
kabisa kabisa. Kama itoshi, nimeweza kumuona nyoka kabisa kwa macho yangu ya nyama, yaani kabisa hivi.
Kitu ambacho kimekuja kuniumiza akili zaidi, yule nyoka amemgonga rafiki yangu mbele ya macho yangu. Kwa kweli ninakosa amani, nakosa amani, sina amani kabisa. Nataka msaada wako. Nahitaji sana msaada wako. Kwa huo udogo uliokuwa nao, nimeona kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukanisaidia. Nataka kufahamu Abeli kifo chake kikoje?
Unataka kufahamu kifo cha Abel kikoje? Abel ni mfu aliye hai.
Una maana gani kusema hivyo?
Abel amekufa, Abel hajafa. Kwa macho ya mwanadamu Abel amekufa, lakini Abel yupo katika milki ya nyoka yenye nguvu sana na si rahisi kuingia.
Sasa natakiwa nifanye nini ili kuweza kuyanusuru maisha ya mdogo wangu, ya ndugu yangu?
Cha kufanya, usitangaze kwa mtu yoyote kama Abel amekufa, na pia usiweke msiba. Subiri mimi nitakapokuambia baada ya siku kadhaa, nitakuletea majibu yaliyokamilika. Usiwe na haraka na hili jambo. Tulia, tuliza akili, tafakari kwa makini. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, acha kukurupuka.
Bakuru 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 bakuru. Yewa mugambo. Marubuto. Bambimuye. Bakaloka. Ye bashenga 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 bashenga. Ye bashenga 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 bashenga. Ye bashenga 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 bashenga. Ye
Bashenga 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 bashenga.
Nyoka! Ah! Nyoka! Tulia, tulia. Tulia. Sasa hivi uko sawa. Si kama ulivyokuja. Mpaka usubirie waliokuleta waje kuchukua. Sawa sawa. Tulia.
Nasikia unavuta ganzi.
Tulia. Ndio unapona. Sawa sawa. Sawa.
Na John yuko wapi?
John atakuja kuja kuchukua. Sawa sawa.
Siena! Siena! Siena!
Hata sisi pia tunatambua. Hatujakuzuia kuja kwenye mti wowote ule wakati wowote unapotuhitaji. Lakini hauna sababu za kuja kuja tu pale unavyojisikia. Umekuja kufanya nini?
Mimi nimesoma vitabu na najua nyinyi vizuri sana. Mimi lengo langu ni kuisaidia dunia.
Kuisaidia dunia? Unayajua maumivu yangu wewe? Unaujua uchungu mimi ninaousikia pale ninapoumia?
Nafahamu. Lakini najua nyinyi mna hatari kiasi gani. Japo binadamu anafanyia matendo yasiyokuwa na usawa kabisa. Lakini mimi nataka nitoe Kwenye eka, niweke dunia sehemu salama. Najua una hasira kiasi gani, lakini jaribu kuzuia hasira zako japo kidogo tu.
Binadamu umepewa mamlaka ya kusoma vitabu vyote na tunajua unaweza ukatuzuia, lakini kwa maumivu na hasira nilionayo huwezi kufanya chochote. Na tena ukiendelea kutusumbua, nina mamlaka ya kutafuta nguvu ya ziada, hata wewe nikakusambaratisha.
Sawa, mimi utanisambaratisha. Je, vipi kuhusu Abel?
Abel. Tena Abel na John wana vinasaba. Lazima wale wote nitawajua.
Siena! Siena!
Ni kweli nimekufa, ila wa kwanza na wa mwisho kumwambia kama mimi nimekufa awe ni mama tu, la sivyo ukisubutu kunyanyua mdomo wako kwa mtu mwingine, maisha yako yatakuwa halali yangu.
Najua Abel yupo kwenye milki yako. Vipi kuhusu hao watu wanaojua kuwa Abel amekufa?
Hilo sio swala la kulizungumzia sasa hivi.
Shida ni nini hasa?
Ni maumivu. Wakati mimi najipanga kuwasambaratisha hao watu wanaotaka kuniua, yeye na watu wake wanataka kuniua mimi. Nimewakosea nini? Bila sababu ya msingi wanataka kuniua. Nimewakosea nini? Sijawafanya chochote, sijawadhuru. Kwa nini wao wanataka kuniua mimi?
Shida ni nini mpaka unamfanya Abel huko yupo na huko yupo, mzima na amekufa? Hivi huoni wazazi wako wanavyojisikia vibaya?
Tena ninavyotoka hapa naenda kumpa adhabu kubwa, na yeye ndiye atakuwa sababu ya kumuua John. Familia yenu ni wakatili sana.
Nilijua watu wa zamani tu ndio wenye roho mbaya, kumbe hata wa sasa. Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Kwa nini ulitaka kuniua? Kwa nini ulitaka kuniua? Sasa kabla sijatimiza azima yangu ya kukuua, wewe ndio utakuwa sababu ya kulipiza kisasi changu walau hata kidogo kwa kumuua John. Kimya! Nimesema kimya! Kimya! Na shoti hii John akikugusa itakuwa ndio umemsambaratisha. Na hiyo ndio itakuwa furaha yangu walau kidogo kwa kulipiza kisasi.
Hapana, hapana, usimuue mjomba, usimuue! Hapana.
Wewe. Ndio. Nakuja. Sasa nenda dukani kwa maji, aletee mchele ule mzuri kabisa, na naomba uwahi kuleta.
Dada, kuna nini hapa? We! Abel. Dada. Abel amerudi. Sikafa huyu. Yaani mimi nilijua huyu yupo, huyu chuma cha mpingo hiki. Nilijua tu Abel lazima atarudi.
Anko, anko, anko sende kwa Abel tafadhali.
Jamaa.
Anko msikilize mimi. Anko sende.
Kwani
Anko nakuomba. Anko sende kwa Abel. Huyo sio Abel. Anko! Nielewe basi nakuomba tafadhali nisikilize.
Kwa sielewi. Dada.
Anko, anko. Fuatana na mimi tafadhali. Nakuomba anko. Anko, nisikilize tafadhali. Njoo basi, nisikilize mimi.
Kiukweli bwana, unafahamu mimi naona muda unaenda, lakini pia sio dalili za watu kuja. Lakini kiakili kama ulivyoniambia, mimi kidogo sasa hivi najisikia fresh na najiona kabisa mimi niko fresh, kwa sababu hata tilipu zangu hizi za kwenda chooni za kufanya mazoezi, mguu wangu naona mimi nina uwezo wa kufika nyumbani. Kwa hiyo tafadhali bwana, hebu nipatie ruksa mimi niende nyumbani. Hata hao watapokuja tuambie bwana, yule mtu ameshakaa fresh, amerudi nyumbani kwake, kwa sababu mimi nina majukumu yangu inabidi nikayafanye, na watu mimi wananitegemea. Sasa hivi ninavyokaa pale siku ya tatu hivi, hebu angalia mtaalamu, hii inakuwaje?
Kijana, huwezi kuondoka sasa hivi. Sawa sawa.
Sasa haiwezekani kwenda nyumbani vipi? Wakati unaona kabisa mimi na majukumu yangu kama ninavyokuelekeza. Tena nimekwambia taratibu. Sasa hebu ni game mustakabali ambao mimi nitakwambia wewe utanielewa ili mimi niweze kwenda nyumbani.
Huwezi kufika nyumbani. Sawa sawa kijana. Kwa sababu wewe bado unaumwa. Sawa, huna nguvu za kutoka hapa hadi nyumbani. Sawa sawa.
Sasa mganga, wewe unachokifanya unatengeneza mazingira kama mimi nikuogope. Alafu mimi sikuogopi kwa sababu hapo ninavyoona mimi nina waganga.
Kijana, unanipanda kichwani.
Subiri kwanza nikuelekeze mganga. Mimi mpaka nimefikishwa hapa, yani wamenifikisha kwa nguvu zao. Lakini maisha halisi mimi na waganga wangu wangenipeleka mimi ningepona sasa hivi ningekuwa nishafika nyumbani. Kwa hiyo hapo unavyoona mimi sio waganga hapa. Kisarani ndio sio waganga sio 28. Hapa Dar es Salaam ndio na waganga kidida. Kwa hiyo usinitishi. Mimi nakuomba tu nenda nyumbani nishapona.
Mbona unataka kunivuruga? Nisikilize sasa nikueleze. Mimi nataka nikusaidie ili uweze kwenda nyumbani kwa usalama. Sawa sawa. Sawa sawa. Unanielewa?
Siwezi kukuelewa kwa sababu wewe unataka mimi nikae hapa wakati nakwambia mimi na majukumu yangu na hawa watu mimi sioni dalili za kuja, si bora nende nyumbani.
Jewa malangu. Pambi muye.
Ngoja ngoja wana.
Huyo malango huyo namsikia toka kwa waganga wangu. Huyo malango anaiti huyo. Huyo malango yupi huyo? Jini gani?
Barubuto. Basanzugwimo.
Oya wewe, oya, mimi na waganga kibao lakini wewe nimekuheshimu. Yaani wewe nitakutumia. Oya wewe, oya wewe mganga sikiliza. Kwanza sasa hivi wewe ni mganga wangu. Mimi na waganga 46. Wewe utakuwa wa 47. Nimekuoa. Nimekuelewa. Hiyo umelivutaje gongo?
Kijana, kazi yako nataka niimalize. Unapoondoka hapa, ufike nyumbani kwa usalama. Sawa sawa. Tulia kama ulivyo. Sawa sawa.
Nakupigwa tena, nakupigwa tena.
Tulia kijana. Kamata mikononi. Paka usoni.
Ah, hiyo hata usiponiambia najua kama kuna kupaka usoni. Mimi kwa waganga nakwambia kitambo. Hii napaka mwenyewe.
Na kwenye miguu, na kwenye miguu pale ulipong'ata na nyoka.
Mguu nao huu nao umelegelegea, yani mguu upo kama shoga. Na naona umepinda pinda mguu.
Weka na nyingine hapo. Na hapa kwenye sura. Sawa sawa. Nyanyuka taratibu taratibu.
Nishike.
Kamata fimbo.
Lakini mguu kama utakuona wewe nakuelewa.
Taratibu taratibu. Hii fimbo itumie masaa 12 tu. Ukishamaliza chukua fimbo nyingine. Sawa sawa. Umenielewa? Bagenda bagaruka. Sema bagenda bagaruka.
Hiyo sijui mimi sio muha mimi.
Sema bagenda bagaruka.
Bagenda bala muguta.
Bagenda bagaruka.
Bademba galabamunda.
Bagenda bagaruka.
Bagenda bala ngubuta.
Ngoja niongee Kiswahili. Naenda ninarudi.
Wanaenda wanarudi hiyo hiyo.
Bagenda bagaruka.
Bagenda yo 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 yo. Bagenda yo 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 yo. Vitu vyangu si vipo kule.
Bagenda yo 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 yo. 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 Bagenda yo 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 yo.
Nice. Kuna tatizo gani? Nakupigia simu unapokea, lakini unachokiongea sikuelewi. Kuna tatizo gani au una shida gani?
Mbona niko sawa?
Hivi kuna kitu unaweza ukanificha mimi wewe? Toka tuko wadogo dogo nyumbani, mimi nakujua vizuri wewe. Hauko sawa. Hauko sawa kabisa. Hata kwenye simu zako nikikupigia unavyoongea, najua kabisa dadangu sasa hivi hapo hayuko sawa. Kuna tatizo gani?
Kaka, mimi nipo sawa.
Aha. Kwa sasa umeamua kunificha mambo yako. Si ndio? Nifiche tu.
Kakangu, ni kitu gani nishawahi kukuficha wewe?
Lakini najua baada ya siku mbili au wiki mbili utakuja kunipigia simu na kuniambia atakayokuwa anaendelea. Utaniambia tu na kuniita utaniita. Hakuna shida, mimi naondoka.
Sisi tunaenda tu tunatembea tu tunatembea vururu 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 wemberu wemberu. Mipoli yote tunaenda kufanya nini? Halafu wewe mtoto mdogo huku umepajuaje huku? Eh? Wewe huku umepajuaje? Yaani toka huko juu tunatembea mibonde, miporomoko, miinuko, mibonde, mipolini, tunaenda kufuata nini? Mimi nishachoka bwana ya mambo bwana.
Mimi nataka nikuthibitishie kwa yule sio Abel.
Sasa sio Abel yule nani yule? Yule si Abel nani yule sasa? Mimi nimechoka.
Hebu nyamaza.
Mimi nataka nikuthibitishie kuwa yule sio Abel. Maana naona imani yako imezidi kuwa ndogo kwangu. Yule sio Abel. Na hilo leo nataka ulione kwa macho yako yote mawili.
We mtoto usinipande kichwani, sawa? Naomba usinipande kichwani. Sio nakufuatafuata kama likondoni nafuata ng'ombe ukajua mimi akili sina. Mimi mwenyewe na akili vile vile bwana, nimechoka bwana.
Naomba ukae kimya na unifate. Yule sio Abel. Nifate ili nikuthibitishie.
Mimi bwana, mimi kufuatafuata mapolini bwana, kwa mimi nimechoka bwana na wewe. Mimi nimechoka bwana, mimi kutoka kule unanipelekesha pelekesha mapolini huku. Kwanza mtoto mdogo uogopi, wewe una matatizo gani? Au unataka nini wewe mtoto? Vitoto vya siku hizi, hivi vitoto vya Facebook, Twitter hivi na Insta hivi. Usikute kinanitaka labda. Kwa kinanitaka mimi nitakula kinyanyambuzi hicho mimi. Nitakula kinyanyambuzi hicho mimi, nitakitafuna. Mimi nimechoka bwana. Kama unataka kama unataka sema, nitakula wiki. Nitakula wiki siku 7 nitakula mimi. Wewe. Ngoja sasa huku polini mimi naogopa.
Umeona hayo majani niliyokukabidhi? Hayo majani hakikisha kuwa unagusana moja kwa moja na Abel. Mkono kwa mkono. Nimekupaka hiyo dawa ili kwa sababu usipate maafa makubwa kutoka kwa Abel. Maana Abel ni mtu mwenye nguvu sana. Abel yupo katika milki ya nyoka yenye nguvu sana. Nao nyoka wanachukia ukoo wenu mzima. Na leo nimekutoa pale ili usimguse. Na mimi nakuthibitishia kuwa yule sio Abel, kwa sababu nataka usaidie ukoo wako wote.
Sawa.
Nenda kathibitishe kuwa yule sio Abel. Akili kichwani mwako.
Sasa hizi ndoto mbona sasa zimekuwa kweli sasa? Mbona kama kweli? Nani? We nani? Subiri huko. Leila. Leila. Subiri.
Nenda alafu niambie kama yule ni Abel.
Abeli. Mjomba Abeli. Vipi bwana? Unaendeleaje hapa? Vipi bwana mjomba, unaendeleaje?
Karibu.
Asante sana. Mganga, labda mimi nikwambie ukweli. Yaani kwenye maisha yangu waganga siwakubali kabisa. Na sio kama siwakubali waganga kwa ubaya, hapana. Hizi sio mila na desturi zangu, wala sio mazingira mimi niliyokulia. Lakini kwa tatizo hili nililokuwa nalo, kwa kweli imefikia hatua sasa nahitaji msaada wako. Nimekuwa nikikutana na visa vingi sana. Yaani visa ambavyo kwa kweli kuvumilika ni ngumu. Kinachonitisha zaidi, juzi nilipigwa shoti na mpwa wangu ambaye anaitwa Abeli. Ile shoti kwa kweli sielewi ni shoti ya aina gani. Mbaya zaidi, huyu Abeli amefariki.
Lakini mazingira yake ya kifo chake hayaeleweki kabisa. Yaani hayaeleweki, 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 na ni kitu ambacho kinasumbua sana akili yangu. Kwa sababu Abeli mimi ni mpwa wangu. Ni mtoto wa dada yangu kabisa. Kwa hiyo katika hili nahitaji msaada wako. Nahitaji uangalie namna gani ya kunisaidia kwenye mtihani.
Habeli alitaka kumuua nyoka. Yule nyoka alimgonga Abeli, lakini yule nyoka akamweka Abeli katika himaya yake, ila Abeli bado hajafa. Sasa kwa hiyo hiyo niachie mimi.
Sawa.
Mimi ndo nitajua nitafanyaje. Lakini tambua, zama za kale wazazi wako walifanya makosa makubwa sana. Sawa sawa. Walifanya makosa makubwa. Tena ukisikia makubwa makubwa hasa. Mzazi wako aliua nyoka. Tena sio kumuua tu, hadi akambaka. Ndiyo, alimbaka. Kwa hiyo jambo la msingi ninalotaka kukwambia kijana, amekuja kulipa kisasi chake. Ninachokuomba ili uweze kufanikiwa katika jambo hili, yabidi uwalete misukule wawili, wa kike na wa kiume. Sawa sawa.
Sawa.
Ukishawaleta misukule hao, yabidi wajamiane. Sawa sawa.
Sawa.
Watapata ujauzito au mimba. Baada ya miezi 6 watajifungua mtoto ajulikanaye kwa jina mtoto wa kichawi. Sawa.
Sawa.
Baada ya hapo mtoto huyo ndiye utakayemfanyia dawa hii au nyoka aweze kuwadhibiti. Tofauti na hivyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa naomba uwatafute hao misukule. Sawa.
Sasa mganga, hebu we mganga sasa hivi umeanza kunichoka nao. Sasa mimi hiyo misikule mimi naipata wapi? Hiyo misukule huwaga ni kabila gani, labda ni watu wa wapi hao?
Mimi nitakuelekeza. Nenda, hakikisha umerudi na changarawe zisizopungua 11. Sawa.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Nimedhamiria. Nasema nimedhamiria. Kwa nini mnanisumbua? Kwa nini mnafanya hatima yangu iwe ngumu?
Tafadhali.
Mnajua uchungu ninaousikia? Mnajua maumivu ninayoyapitia?
Hapana.
Nitakacho kufanya leo, hakuna yoyote anaweza akanizuia. Maumivu ninayoyasikia, uchungu ninaoupata, hakuna, hakuna na hakuna.
Tafadhali nisamehe. Sirudi tena kuua nyoka wala kiumbe chochote. Nisamehe. Nimepitiwa. Niache. Niache mimi na familia yangu tafadhali.
Ninakufahamu vizuri binadamu. Ninakufahamu una uwezo wa kumiliki yoyote na chochote katika ulimwengu huu. Ila katika hili umekosea. Nikisema umekosea na maanisha umekosea. Siwezi kukubali na siwezi kukata tamaa kirahisi. Tutaona katika hili na kuahidi binadamu, utaona. Siwezi kukata tamaa. Tutaona kati ya mimi na wewe nani anajua zaidi.
Siku mbili zijazo lazima utajiuliza maswali. Kwa nini jua linatokea mashariki na kuzama magharibi?
Mganga, hii ndio amana uliyonituma. Lakini mganga, kwa kweli hili jambo linanichosha sana. Mganga, kwa kweli sasa hivi nakuamini. Nakuamini sana kutokana na unavyoifanya kazi yako. Sasa nilikuwa naomba unisaidie katika hili. Naomba unisaidie mganga.
Hilo limekwisha. Imekwisha kabisa. Sawa sawa. Sawa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Usiogope, usiogope. Usiogope. Sawa sawa. Usiogope. Huu ndio Abeli husika. Na huko nyoka alipo ana hasira kubwa sana. Mkifanya masiara atamaliza ukoo wote mzima. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa sikiliza. Huyu ndiye Abeli. Yule uliyemuona kule sio Abeli. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Huyu Abeli ili aweze kupona ni lazima nikupe dawa. Uende ukamwagia Abeli yule, ndiyo atapona Abeli huyu.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Unaweza?
Naweza mganga, naweza.
Unaweza? Sawa sawa. Ngoja nikupe dawa. Sasa kamata dawa hii.
Sawa sawa.
Shika kwa nguvu. Kamata. Hakikisha unapotoka hapa asikuone mtu. Sawa?
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ukifanya makosa mtaangamia familia yote nzima, hadi ukoo wako wote.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa.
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 Eh.
Eka bagende batobereyo, ereka ye bagende batobereyo, ereka yende bagende batobereyo.
Dada.
Mimi?
Samahani kwa kusimamisha.
Bila samani, marahaba, jambo.
Shikamoo. Lakini huku unapokwenda sio salama. Ni heri urudi huku huku ulipotoka.
Unamaanisha nini?
Rudi nyumbani kwa kina Abel na ukamfungie mlango Abel, kwa sababu Abel yupo katika matatizo. Na pia yule Abel uliomwona kisimani, yule sio Abel, kile ni kivuli cha Abel.
Samani. Kwani wewe nani? Mbona unaeleza vitu ambavyo vinanitisha?
Mimi unijui?
Nakujua, lakini leo
Na kwa sasa Abel yupo katika maumivu makali sana, kwa sababu yupo katika milki ya nyoka.
nyoka?
Ndiyo. Na sasa hivi ametawaliwa na mashetani tu. Na kuomba nisaidie mimi na umsaidie mama Abel.
Mbona unaniambia maneno ya kutisha hivyo?
Rudi kwa kina Abel ukamfungie mlango tafadhali.
Mimi nimemshuhudia Abel kwa macho yangu haya mawili kule kisimani kwamba kafariki. Cha kushangaza anaenda nyumbani kwao eti mimi namkuta. Ni maajabu gani haya?
Na kuomba uisaidie familia ya kina Abel, kwa sababu najua wewe ndo mtu wao wa karibu. Naomba uende kwa kina Abel ukamfungie mlango tafadhali. Nisaidie mimi na umsaidie mama yake pia. Na hii dawa itakusaidia. Abel lolote atakalotaka kulifanya atashindwa kwa sababu ya hii dawa.
Nenda sasa. Muda ndio huu.
Kwa sitazuika kwa chochote.
Hautodhurika kwa chochote kile. Niamini mimi.
Haya, basi sawa.
Asante kwa kunisikiliza.
Wewe Nasi. Huu sio Abeli. Huu sio Abeli. Huu sio mpwa wangu. Ngoja nikuonyeshe. Wewe njoo, njoo.
Habari yako?
Salama, habari?
Nzuri tu. Samani hivi nikikuuliza tu kwa macho ya kibinadamu, mimi naonekanaje? Unaweza ukanijibu nini?
Labda tu msichana mzuri au kuna kingine?
Oh, mrembo. Ni kweli kwa mtazamo wa kibinadamu naonekana mwanamke mrembo, mzuri sana, mwenye mvuto, lakini no. Mimi ni mtu mbaya sana. Yaani ni mbaya kuliko binadamu yoyote anaweza kafikiria.
Hebu ngoja sasa nikuulize swali hapa. Unajua kipindi hiki nipo najisikia vibaya, sipo sawa. Kama unavyoona mimi ni mdhaifu hapa. Na nilipotoka mbali kidogo, lakini pia jua linanipiga. Sasa sijui nikusaidie nini ili niwahi kwenda safari yangu.
Oh. Okay, sorry. Samani. Unajua mimi hivyo tu ulivyosimama na kujua wewe ni nani, unafanya nini, unatoka wapi, unatoka familia ipi. Labda tu samani, naomba usiadharau maneno yangu. Mimi najua wewe kama ni mshirikina. Najua unaloga sana. Najua unaenda sana kwa waganga, ila so uzuri wewe so kwa ubaya. Wewe unakinga mwili wako. Ila
Hebu ngoja kwanza. Mbona mimi sikufahamu? Sikuwahi kuonana na wewe sehemu yoyote ile. Lakini pia sikuwahi kukufanyia madhara yoyote. Sasa kwa nini wewe uniambie maneno ya makwazo kiasi kwamba mpaka mimi nafikia kwenye hatua ya kukasirika?
maneno makali ya kumutu. Sikia nikwambie. Najua unachotaka kukifanya. Huko kwa waganga unakoenda, nitakuacha uende. Lakini nenda kwa ajili ya kujitibia tu kama unavyojitibia wewe mwenyewe. Ila acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Acha kujifanya unazijua familia na acha kujifanya unajua kusaidia watu.
Hebu mwanamke, hivi mimi kuwa hivi nilivyo, nahisi mimi ni mtu ambaye sina uwezo wa kufanya chochote nikiwa kama mwanaume.
Kaa mbali na John.
Na kwa nini wewe uzungumze hayo yote? Na ni nani ambaye anaweza kumuona rafiki yake anapata tabu afu asimsaidie? Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni mfu, kwa hiyo siwezi. Yaani unaona ni unaje mimi?
Hapo najua umeng'atwa na nyoka. Naomba tu nikwambie, fanya unayoyafanya. Lakini naomba acha mara moja msaada unaoenda kumpatia John. Naomba uache. Nina uwezo wa kubadilika muda wowote. Na hapa hata ukiniambia nibadilike, uwezo wa kubadilika ninao. Na nitakapobadilika, huna uwezo wa kukimbia. Na hata ukipata nguvu za kukimbia, huwezi kukimbizana na spidi yangu. Maana nakimbia sio mithili kama ya binadamu.
Acha.
Sasa kama kitabu hiki kitakuwa kinaitwaje? Ni cha kuchekesha au ni serious? Jalada lake litakuwa limeandikwa mustakabali gani? Lakini nimesoma vitabu vingi sana, kwa hiyo hata hiki hakiwezi kunishinda, nitakisoma pia. Abdulkader.
Nimetoka huku nimeelekezwa kuja hapa, lakini kilichonileta hapa nimekuja kutafuta amani. Nimechoshwa sana na maisha nayoishi. Nimechoshwa sana na shida nazozipitia. Nimechoshwa na ndoto ambazo hazieleweki. Lakini ujio wangu hapa, nimekuja kuitafuta amani ya moyo wangu. Nimekuja kutafuta ukombozi wa familia yangu. Siko hapa kwa ubaya. Siena, nimeambiwa nikuite mara tatu katakuja hapa. Lakini ukija hapa naomba uje kwa amani. Uje kwa amani kwa sababu sikuja hapa kwa lengo baya. Nimekuja hapa kutafuta furaha na amani ya moyo wangu. Nimekuja hapa Siena niongee na wewe ili niiponye familia yangu. Nimekuja niongee na wewe ili niuokoe ukoo wangu. Siena, nitakuita mara tatu hapa. Ninaomba uje, lakini uje kwa amani. Uje tuzungumze, tumalize haya mambo, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuyafahamu kabisa. Siena! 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 Siena. Nimekuita hapa lakini ni kwa amani tu, ni kwa amani tu. Ninaomba tafadhali, tafadhali nakuomba usinidhuru, usinidhuru.
Unapata wapi ujasiri wa kuniita ihali bado una hofu?
Nataka amani, nataka amani, nataka tukae chini tuzungumze. Unajua kuna makosa mengi sana yalifanyika miaka mingi iliyopita. Maskini ya Mungu, mimi sifahamu chochote. Ni mambo ambayo yamefanywa na mzazi wangu, sio mimi. Watoto wangu kwa wangu hawajui chochote. Ni mambo ambayo baba aliteleza akafanya.
Ni kweli. Ni kweli hauna makosa. Sio wewe wala mtu yoyote mwingine kwenye familia yako. Alikuwa ni baba yako mzazi, ila ameshakufa. Kinachoniuma zaidi, sio mimi niliyetoa maisha yake. Huenda ni hatima ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kwa nini anidhuru mimi? Sijamkosea, sijawahi kumdhuru, wala sijamfanya chochote. Nikuulize, ungekuwa wewe, ungefanya nini?
Ni kweli, ni kweli. Najua unavyojisikia kutoka ndani ya moyo wako. Ninafahamu. Nafahamu fukuto la hasira na kisasi ulichokuwa nacho kwenye maisha yako. Lakini tafadhali, ndugu zangu hawana makosa, ni makosa ya mtu.
Hakuna! Nasema hakuna! Hakuna chochote wewe na familia yako mnaweza mkafanya kikapooza maumivu yangu na machungu yangu ninayojisikia. Kisasi lazima nikifanye. Tena naanza na wewe.
Usifanye hivyo, nisamehe, usifanye hivyo. Okoa maisha yangu. Siena, Siena. Nimekuja, nimetoka huko juu, nimekuja porini hapa kwa ajili ya msamaha tu. Nisamehe na kizazi changu. Watoto wangu hawajui kitu. Ndugu zangu hawajui chochote. Hawajui chochote, hawajakosa. Okoa maisha yangu Siena. Mimi sina makosa, sina makosa.
Maisha ni yaokoe maisha yako ikiwa ya kwangu yalishachukuliwa. Hivi unajua najisikiaje? Hivi unajua uchungu ninaosikia?
Shukuru sana Mwenyezi Mungu, leo siwezi kukusogelea, ila itakapotokea nafasi nimekusogelea, naanza na wewe na kila mmoja kwenye familia yako.
Samahani Laila.
Bila samahani.
Nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu nalotaka tuzungumze mimi na wewe. Katika hii dunia nimefanya vitu vingi sana, lakini cha ajabu nimeshindwa. Lakini pia nahisi kabisa mimi na kipaji cha kuwasoma nyoka, na moyo wangu kabisa unaniambia mimi na kipaji na na uwezo kabisa wa kuwasoma nyoka. Tatizo linakuja pale, nani atakayeweza kunifundisha? Na nimetafakari sana, nimefikiri wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kunifundisha mimi. Laila, najua una uwezo mkubwa kabisa wa kuwasoma nyoka na kuwaelewa. Tafadhali rafiki yangu, nakuomba unisaidie kunifundisha juu ya kuwasoma nyoka na kuwaelewa. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako Laila.
Ni kweli unataka kusoma nyoka na kuwafahamu nyoka kiundani zaidi?
Ndiyo.
Mimi ni kweli nimesoma elimu ya kuwajua nyoka vizuri sana, na ninawajua ndani na nje, na wengine ni marafiki zangu kabisa. Lakini katika elimu yangu ya kuwasoma nyoka najikuta naisaidia familia ambayo sikutarajia katika maisha yangu. Hata kuota sikuota kama nitakuja kuisaidia hiyo familia. Na sasa hivi natamani hata ujuzi niliopewa au niliokuwa nao uondoke kabisa. Wewe unahitaji kusoma nyoka, lakini huwezi kusoma nyoka.
Naweza Laila, naweza. Nipe japo hata fursa kidogo tu.
Nyoka huhitaji kumuogopa, lakini pia inakubidi uwe mjasiri kuliko hata unavyofikiria. Wewe huwezi kusoma nyoka.
Ndiyo, naweza.
Unaweza kusoma nyoka?
Naweza Laila, nipe hata chance moja tu.
Sawa, nitakupa chance. Nyinyi ni marafiki zangu. Popote ninapowahitaji huwa mnakuja kwa wakati mwafaka kabisa. Na leo nawaita, sio kwa dhumuni kubwa, ni kidogo tu. Rafiki yangu anataka kukuona. Tafadhali Sarana, Sarana, unataka kusoma nyoka afu unaogopa nyoka? Wewe ni msomaji wa nyoka kweli? Una moyo mdogo sana, huwezi kusoma nyoka, hauwezi.
Laila, Laila.
Haujanitendea haki kabisa. Unajua nikiangalia package ya urafiki wetu, bro, hujanitendea haki. Yaani hukupaswa kufanya hivyo. Unajua nilikufuata nikakuomba undugu, ukawa kwangu vitu vingi tunashirikiana mimi na wewe, lakini unafahamu nimepata shida kwa sababu yako. Lakini kweli wewe wa kunitelekeza kwa mtaalamu alafu kaniacha na ukutaka kujua kitu chochote kuhusiana na mimi, kweli kweli, angoja ni kweli.
Mimi labda naomba nikueleze kitu kimoja ambacho labda wewe ukitambua. Undugu wetu ulikofika, tumefika mbali sana. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Sawa. Mimi siwezi nikakukataa wewe kwenye tatizo dogo kama lile. Na unaweza ukanilaumu, pengine hata ningekuwa ni mimi, ningekulaumu wewe kwa kitu hiki. Lakini brother, matatizo yangu unayajua. Kwanza nachoweza kushukuru Mungu, nashukuru kwa sababu niliweza kupata ile akili ya kukupeleka huko. Unanijua mimi sio watu wa waganga. Lakini sijui lakini Mungu wangu ilitoka wapi. Umeona?
Lakini kaka, baada ya kukufikisha kwa mganga nilikokupeleka kaka, nilipata matatizo ambayo sio ya kawaida. Yaani huyo nyoka ndo amechachamaa kiasi kwamba labda mimi ndo niliyemuua. Si unanielewa? Na kitu ambacho kibaya zaidi ni kwamba amefikia hatua mpaka mpwa wangu sasa yuko kwenye matatizo makubwa sana. Mpwa wangu amefariki. Ila kifo chake, yani amekufa na yuko hai. Yani mambo ambayo hayaeleweki. Si unanielewa? Mimi baada ya kukupeleka kule nikaja kupambana na matatizo, ilibidi baadaye nirudi kwa mganga. Kwenda kwa mganga kumueleza haya matatizo ambayo yamekuwa yamezidi. Si unanielewa? Kwa hiyo ndugu yangu, sio kama nilikutelekeza, ila nina matatizo. Mpaka tunavyoongea hapa matatizo yangu hayajaisha na hayana nafuu. Si unanielewa kaka? Mimi sio kukutelekeza wewe. Mimi baada ya hapo ilibidi niende kwa mganga. Nikaenda kumueleza kuhusu mpwa wangu, unamjua. Kwa sababu kuna siku nimeenda amenipiga shoti ambayo sijawahi hata kuona. Ndo mganga kunieleza kwamba yule mdogo wangu pale alipo yule ndugu yangu, yani tuseme ana kitu, amekufa kimazingara. Yani kufa kafa lakini bado anaonekana. Mganga kanielekeza kitu ambacho kusema ukweli sikiwezi, sijawahi kukifikiria na sikiweza hata kukifanya. Akanielekeza nitafute misukule hiyo miwili, sukule la kiume na limsukule la kike. Sasa mimi kwa akili yangu navyowaza nikajua, kwa sababu kuna jamaa mmoja aliniambia usione maduka mengi Kariakoo wanauza wana misukule wale. Mimi nikajua usiku labda mchana wanauza nguo, usiku labda kuna misukule. Si nikachukua bajaji, nikakodi kwa mwanangu niende Kariakoo kutafuta misukule. Miwili tu nilikuwa nataka. Sasa unacheka nini? Yaani mimi nakueleza wewe unacheka, si ndio? Umeona bana? Hebu nyamaza basi.
Kwa hiyo umetoka hapa ni bajaji umeenda kuchukua misukule town.
Sasa unacheka maana yake nini mwanangu? Oya.
Oya, wewe unachanganya.
Tuheshimiane basi. Umeona bana? Oya, tuheshimiane bana.
Baridi.
Nikachukua bajaji ili nikaibebe kwenye bajaji. Nafika pale kaka. Kwa hiyo si hakuna mtu hata mmoja.
Kwa hiyo mnacheka nini? Eti tu mpaka town. Town ukaenda kuuliza misukule. Sasa hivi vitu vinawezekanaje? Hilo swala ungeniambia mimi. Alafu ngona mimi nakufanyia nini sasa? Oya. Yaani masuala magumu ambayo unaona haya yameshindikana mimi ndo nayaweza. Alafu hiyo michezo ya hatari hatari yote yani mimi ndo na yani swala la misukule maana yake wewe ilibidi usipate tabu. Maana yake chuma ulikuwa unakuja kuniambia mimi afu mimi nakuelekeza mazingira afu fresh na hiyo misukule inapatikana paka asubuhi. Yaani paka chai. Mimi na watu wao watatu na magomvi nao.
Watatu. Aha.
Wa kiume wawili mwanamke mmoja. Basi jambo jepesi. Hiyo zote mimi nakusaidia na misukule inapatikana paka asubuhi.
Acha bwana. Sasa sikiliza, fanya hivi basi uniokoe mwanangu. Mwanangu, lile tatizo nilikuwa naliona ni njozi kaka, niko serious sasa hivi. Kaka ni serious mpaka mwenyewe naogopa.
Nisikilize mimi, misukule naipata na mimi nipo bega kwa bega na mimi. Hiyo kuhusiana na swala misukule niachie mimi.
Sasa unafanyaje? Maana wewe ni mtu wa wataalamu unajua.
Ndio maana kwamba swala niachie mimi.
Nice. Unanikumbuka?
Sikukumbuki.
Unaikumbuka hii shati?
Hapana. Labda unikumbushe. Usi Abeli. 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 Abeli.
Kwa nini ulimsaidia Abel peke yake? Unakwenda kutangaza kuwa amekufa. Kwani mimi hukuniona kwamba nimekufa? Nakuuliza, kwa nini mimi hukuniona kuwa nimekufa?
Samehe.
Wema wako utakuponza. Na kwa kuwa hutaki kufuata yale maneno aliyokuambia Abel. Alikwambia kwamba usitangaze sehemu yoyote kuwa yeye amekufa, na bado unaendelea kutangaza. Sasa nisikilize. Hautakiwi kumsaidia mtu yoyote miongoni ya wale watu. Ukiendelea nitakuua.
Hey! Mama! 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 Mama!
Unanikumbuka?
Naomba tu nikwambie, fanya unayoyafanya, lakini naomba acha mara moja msaada unaoenda kumpatia John. Naomba uache. Nina uwezo wa kubadilika muda wowote. Na hapa hata ukiniambia nibadilike, uwezo wa kubadilika ninao.
Mimi ndio yule nilikusimamisha ukiwa na gongo. Na mimi ndio niliyekugonga mguu wako. Nina uwezo wa kujibadilisha sura nyingi sana za wanawake. Nimekuja kukuonya. Dakika 10 zilizopita nimekusikia unaongea na John. Na ukimwambia kwamba unamsaidia. Usimsaidie John katika kitu chochote kile. Achana na mambo ya John. Na kuonya, achana na mambo ya John. Najua una waganga wengi sana, au ni waganga wako wewe. Usimuhusishe John, achana na mambo ya John. Na ukiendelea nitakuua.
Mama, mama. Mama, mama.
Acha umbea na huruma. Elewa kile nilichokwambia. Sio kukimbia kimbia tu hapa. Usimsaidie mtu yoyote kwenye ile familia ama ule ukoo. Umenielewa? Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa?
Sister. Dada. Dada, haya ni mambo ya kukaa chini tukazungumza. Acha kuendeshwa na wewe mlipo yako.
John, huwezi kuniambia kitu nikakuelewa John. Wewe ndio hujamzaa Abeli wewe.
Nisikilize sasa. Dada, sikiliza sasa. Dada, sikiliza basi na dada, sikiliza basi.
John, niache.
Sikiliza tu, usinisikilize dada, sawa?
John, utaniambia nini nikuelewe?
Kaa chini tuzue tunafanya nini? Yesu anakupeleka wapi sasa?
John, utaniambia nini nikuelewe John? Mimi ni mzazi, nimebeba Abeli tumboni miezi 9. Mimi ndio naujua uchungu.
Dada, hilo mimi mwenyewe nalijua. Wewe ni dada yangu, Abeli ni kama mtoto wangu wa kumzaa. Si unanielewa?
Sawa John, wa kumzaa unasema.
Sio hivyo.
John, unaongea kirahisi. John, acha kuchukulia rahisi hili jambo John. Abeli leo anageuka ananipigia shoti. Mimi mama yake. John.
Naomba unisikilize. Hapa kuna mambo ambayo hujajua. Tatizo la Abeli sio la kwenda nalo kelele kelele na hasira ulizokuwa nazo. Hatuwezi kupata suluhisho na kuomba tukae chini tujue tunafanyaje hiki kitu. Haya ni mambo mazito sana dada. Na kuomba utulie.
Sawa John. Na kinachoniumiza hii habari ya Nice kuja nyumbani kwangu kila siku ananiambia mwanangu amekufa. Hii inaniuma John, inaniuma John.
Naomba unisikilize. Dada, mimi mwenyewe ninaumia. Abeli ni damu yangu. Abeli ni sawasawa na mwanangu. Si unanielewa? Ninaomba
John, usizidi kunichanganya. Siku zote ukiona mtu mzima analia, jua kuna jambo limemsibu. Niache.
Dada, dada, dada. Sasa kwenye hasira zako ndo utafanya nini? Dada.
Selemani we umwana rafuye owagize niko yagize ho mama oho mama owagize niko yagize ho mama oho mama mwanange ntiwiyahure ho mama oho mama Mwananje ntiwiyahure ho mama oh mama. Ko wagize niko yagize ho mama oh mama. Eko wagize niko yagize ho mama oh mama. Mwananje ntiwiyahure ho mama oh mawe. Ugende wigotore abiyo bakarungwana ndiko ndatora ibikomero ngende ndabavure abariyo. Roho ya umauti sijaumbiwa nayo, na umauti haumpendezi mtu. Ujio wako sio salama. Mwananyoka, umefuata nini hapa?
Umauti ni sehemu ya kiumbe yoyote aliyeumbwa na Mungu, na hakuna kiumbe anayeweza kuukwepa umauti. Ngoja nikuulize swali. Ina maana wewe ni bora sana wa kusaidia watu?
Hapana, mimi sio mbora, ila mimi ni mbora kusaidia watu. Isipokuwa wewe ni nyoka, mimi ni binadamu. Kwa sipendi kumwona binadamu mwenzangu akiteseka, kwa sababu wewe na mimi ni maadui, hatuwezi kukaa sehemu moja.
Sasa ngoja nikutengeneze.
Huwezi kunifanya chochote.